Jeshi la Polisi kikosi cha wanamaji chini ya Kamanda Moshi Sokolo kimefanikiwa kukamata mafuta aina RoyalCrown dumu zipatazo 300 katika operesheni kali inayofanywa na jeshi hilo katika maeneo mbalimbali ya baharini. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Kamanda Sokolo.
Waliweza kukamata boti moja au jahazi moja likitokea Zanzibar, lilikuwa limebeba mizigo ambayo katika upekuzi ilionekana ni mafuta ya kula dumu 300. Jahazi hilo linaitwa MV ni wachache sana, lenye namba za usajili 2323. Dumu hizo zimekamatwa maeneo karibu na bandari bubu ya Kunduchi, bandari ambayo kisheria hairuhusiwi. Kwa hiyo watuhumiwa watatu walikamatwa pamoja na watano, watuhumiwa watano pamoja na jahazi hilo na mzigo na kuletwa Wanamaji kwa ajili ya hatua zaidi za kiupelelezi na za kisheria. Lakini pia mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 nyakati za asubuhi, tunalo tatizo pia la uvushaji wa abiria au wasafiri kutoka feri Magogoni kwenda Kigamboni au kutoka Kigamboni kuja feri Magogoni. Abiria wanapanda vyombo ambavyo sio rasmi, ambavyo ni hatarishi kwao, vyombo ambavyo havijaruhusiwa kisheria kubeba abiria na ni fiber boats hizi. Wanaoruhusu au kusajili chombo kabla ya kufanya shughuli za kubeba abiria ni TASAC, ndio yenye mamlaka, ambayo katika baada ya usajili inaeleza kwamba chombo hiki kina uwezo wa kubeba idadi fulani ya watu. Kwa hiyo vyombo wanavyopanda bado havijakaguliwa na TASAC, kwa hiyo ni haviruhusiwi. Na kama hiyo haitoshi, hawakuwa na vifaa vya kujiokolea, yani life jackets, kwamba in case utatokea dharura baharini wakazama, wakiwa wamevaa maboya life jackets, hawawezi kuzama, wataelea na wakati wakisubiri msaada mwingine upatikane. Kwa hiyo boti hizo tatu zote hazikuwa na hivyo vifaa vya kujiokolea. Lakini pia walikuwa wamejaza watu yani ambao ni hatarishi, kwamba ni rahisi hata kuzama, ni rahisi kuzama, kwa hiyo kuhatarisha maisha ya wote waliokuwa wakisafiri ndani ya chombo hicho. Lakini pia kwa hiyo watuhumiwa hao watatu pamoja na hiyo boti, watuhumiwa tuliowakamata sasa ni wawili kwenye hizo boti. Boti ni tatu, lakini tulifanikiwa kukamata manahodha wawili. Wameshafikishwa katika vyombo vya sheria, kwa maana tunaandaa hati ya mashtaka sasa afikishwe mahakamani. Lakini pia leo tarehe 1 ya leo tarehe 2 operation pia imefanyika alfajiri. Tumefanikiwa pia kukamata boti moja ya fiber nayo ikifanya kazi ya kuvusha katika kivuko kisicho rasmi toka feri Magogoni kwenda Kigamboni. Nako tumeweza kukamata boti moja na mtuhumiwa mmoja ambaye ni nahodha kwa kosa hilo la kubeba abiria katika chombo kisicho salama. Salama kwa maana kwamba hakuwa na vifaa vya kujiokolea, narudia kusema, lakini pia wanajaza watu kuliko uwezo. Lakini pia tatu, bado hakijasajiliwa na TASAC kwa kubeba abiria. Nitoe wito tu kwa wakazi wa Dar es Salaam hususan wa Kigamboni, tutumie vivuko rasmi ambavyo serikali imetuwekea. Pantoni zinavusha masaa yote, tena nne na zote zinafanya kazi. Tuache tabia ya kutumia vyombo visivyo rasmi kwamba tutahatarisha maisha yetu. Tukumbuke tuna familia na tuna majukumu ya kufanya, na taifa bado linatutegemea kuendeleza uchumi wa nchi. Hilo la kwanza. Lakini pia nitoe wito kwa manahodha na wamiliki wa vyombo ambavyo vinavusha abiria, wajue hilo ni kosa kisheria, na kwa kweli sasa tunaenda mbali, na itabidi tuwafikishe mahakamani, kwa sababu watu watakapozama na roho zikaangamia ni tatizo kubwa na itadidimiza uchumi wa nchi.
Hata hivyo, Kamanda Sokolo amewataka wafanyabiashara kuacha kutumia bandari bubu kama fursa ya kujipatia kipato zaidi, na badala yake amewaagiza na kuwataka kufuata sheria. Pia ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za siri ili kufanikishwa kukamatwa kwa wahalifu hao.
Niendelee kutoa wito pia kwa wafanyabiashara.
Si mara ya kwanza leo, nafikiri itakuwa ya pili kama sio ya tatu. Wasifanye kazi kwa mazoea, wabadilike. Biashara ya magendo kwa sasa hailipi. Wajua atakapokamatwa mzigo utapelekwa TRA na hatua zingine pia zitachukuliwa kuona je, mali wanazobeba nazo ni halali eh? Lakini pia mzigo wanaobeba umethibitishwa. Mfano wakati mwingine unakuta mafuta hata hajathibitishwa na TBS. Kwa hiyo hatutanyamaza, tutaendelea kupambana nao. Tunawaasa waache hiyo tabia, wafike wachukue mizigo yao na waishushe kwenye bandari rasmi. Wakumbuke wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa hili unapanda, na kuipandisha ni nani? Tuwe wazalendo, ni sisi wenyewe Watanzania, tusitegemee wageni kuja kupandisha.